Mji unafungua kesi nyingine ili kuzuia makampuni yanayouza vape, yaani sigara za umeme za ladha haramu kwa watoto, alisema Meya Eric Adams wakati wa mkutano wa usalama wa umma katika jumba la mji. Uchoyo wa Price Point umekuwa ukiwalazimisha watoto wetu kutumia nikotini kwa muda mrefu na leo tunasema hapana tena. Kesi ya hivi karibuni ni dhidi ya Price Point Distribution Inc., kampuni inayotoka Long Island. Lengo lake ni kusitisha kampuni hiyo kuuza bidhaa zao na pia inadai kiasi kisichojulikana cha fedha kwa madhara na faini. Hatutakaa kimya wakati wanapowaumiza watoto wetu na hatutavumilia uhalifu na mchafuko wa aina hii, ikiwa ni pamoja na uuzaji haramu wa madawa, vapes na bidhaa nyingine za bangi haramu. Baada ya kutambua hatari ya bidhaa hii ya utegemezi, Meya Bill de Blasio alisaini sheria ya mwaka 2020 kuzuia uuzaji wa bidhaa za vaping, yaani sigara za umeme za ladha katika maeneo yote matano ya mji. Mnamo Julai mwaka 2023, utawala wa Adams ulifungua kesi ya shirikisho dhidi ya wasambazaji wakubwa wanne na mnamo Aprili mwaka 2024 walitangaza kesi ya pili dhidi ya wahudumu wa jumla 11 wa ndani, na kesi zote mbili bado zinaendelea. Kwa kuuza sigara za umeme zinazotumika na ladha zinazofaa watoto kama vile pipi za pamba, tikiti maji ya raspberry na kola ya cherry, washtakiwa wanatumikisha faida mbele ya ustawi wa vijana, alieleza wakili wa mji anayesimamia Muriel Goody Trufant. Adams alieleza kuwa wanashirikiana kwa karibu na idara ya elimu ya mji wa New York kushughulikia tatizo hili. Mark Rampersant, mkurugenzi wa usalama wa DOE, alisema kuwa wana takribani washauri 300 wanaosaidia wanafunzi wanaotegemea bidhaa hizi na wanapanga kutoa elimu kwa vijana kuhusu hatari za bidhaa hizi. Pia tunatoa ushauri, huduma za msaada na ushauri kwa wazazi wetu pia, alisema Rampersant. Kulingana na utafiti wa kitaifa wa tobako kwa vijana, vidonge vya sigara za umeme yani e-cigarette bado ni bidhaa maarufu zaidi miongoni mwa vijana. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.